Ndugu zangu, mkutano huu kwangu mimi una mambo mawili. Kabla sijasema neno la kuwaaga, natakiwa tukumbushane 2020. Mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kwenye eneo la Ruvuma, ilani ya Chama cha Mapinduzi wakiwa wamenikabidhi mimi, nini tuliahidi na nini tumefanya mpaka wakati huu. Hili baada ya hapo tunapoenda kusema maneno ya shukrani, daima mwenye macho ambaye nini, tukisema kama hujaona unasema hujaona. CCM oye! Wakati tunaomba na tunatembeza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tulikuwa na ajenda kuu nne. Tulikuwa na vipaumbele vingapi? Tuna mahitaji mengi, lakini vipaumbele vilikuwa, kipaumbele cha kwanza tulikuwa na eneo la afya. Cha pili tulikuwa kwenye eneo la miundo mbinu. Cha tatu wingi wa wanafunzi kwenye mashule yetu. Chama cha Mapinduzi mbele kilikuwa kimenitanguliza mimi, nyinyi mliamua kunipa jukumu hilo. Jamani, tunapozungumza Chama cha Mapinduzi tunajua maana yake. Chama cha Mapinduzi ni sisi hapa. CCM oye! Chama cha Mapinduzi ni nani? Ila jukumu la kutangulia mbele mlinipa nani? Mimi. Na eneo la nne kwenye kipaumbele chetu kilikuwa ni maji safi na salama. Naomba niseme kwa uchache kabisa. Naomba niseme kwa uchache kabisa. Kwenye eneo la miundombinu, ajenda yetu kubwa kabisa, ajenda yetu kubwa kabisa kwa sisi watu wa Ruvuma ilikuwa warau tupate kipande cha nini? Cha rami. Ilikuwa warau tupate kipande cha rami. Kwa usikivu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamama shupavu, msikivu, mwenye maono na upendo kwa taifa lake, kadiri ambapo tulienda kuomba, mama akasema tunaleta. Lakini wakati tunapiga mchakato huo, kulikuwepo na dada yangu mbunge wa viti maalumu anaitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi. Ni dada yangu sana, aliyenisaidia sana kwenye maeneo mengi kuhakikisha kwamba tunasukuma na mambo yanafanya nini, yanaenda. Tukafanikiwa kupata lami kilomita 1. Tumepata lami kilomita 1, lakini kazi inafanya nini? Inaendelea. Lakini pia tulifanikiwa kupita kwenye baadhi ya maeneo kwenye mitaa yetu kujaribu kufungua baadhi ya barabara, na tulifanikiwa kwa kiasi chake. Na wakati tunaendelea tulifanikiwa na zoezi nyingine, wenye vitu wanajua kwamba tulifanikiwa kuziingiza barabara 79 kwenye mfumo wa TARURA, na kwenye bajeti hii tunaenda kuanza kufanya nini? Kuzihudumia zile barabara 79 ambazo hazikuwahi kuingizwa kwenye mpango wa nini? Wa kuhudumiwa. Sasa hizi tunaenda kuzihudumia. Maana yake kwenye eneo la miundombinu tumejitahidi kwa kiwango hiko. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la kata ya Ruvuma ametupa huduma hiyo kwenye eneo la nini? La miundombinu. Nani kama Samia? Nani kama mwanamama jasiri Samia? Samia Suluhu Hassan oye! Na sisi tulikuwa tukipita tukisema namna ya kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hilo ifikapo Oktoba 25, kula Daktari Samia Suluhu Hassan tusipoteze hata moja. Kutokupoteza ni kushukuru na kuomba tena.
Nikushukuru na kuomba tena. Lakini tukiondoka kwenye eneo hilo la miundombinu, tulikuja kwenye eneo la shule zetu. Uchakavu wa majengo ya shule ulikuwa mkubwa, lakini wale watu wa Ruvuma chini wanajua pale Juhudi. Nilipoingia tu nilienda kuziangalia zile choo kwanza, nikajua du, hii shughuli ni nini? Ni mzito, maana magogo yale yaliyoshikilia udongo na yafanya nini? Alafu na lile jambo naliona wapi? Yaani ukiingia lile jambo letu unafanya nini? Nikasema inatokea bahati mbaya mtoto anazama, kinatokea nini? Lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia, hapakutokea jambo la aina yoyote, na tulijenga vyoo matundu 24 viko wapi? Pale Juhudi, na watu saizi hawana shida ile ya nini? Tukisema tuliahidi, tumetekeleza. Na ndio maana mmevaa t-shirt tumeandika tumeahidi na tumetekeleza. Hatusemi mambo ya nini ya masiara, tuliahidi kwa tumefanya nini? Tumetekeleza. Lakini pia tuliendelea kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu zote. Tumejenga madarasa kwenye shule zetu zote za msingi za kata ya Ruvuma. Tumejenga madarasa mapya 46, madarasa mapya. Lakini pia tumejenga vyoo. Ukienda pale shule ya msingi Blani utaona pale nyuma kuna vyoo matundu 6, lakini tuna madarasa ya mfano kwa ajili ya watoto wadogo pale. Ukija shule ya msingi Kipera unaona mambo yanayofanya nini? Unaona madarasa zaidi ya 5 tumejenga pale na 4 yameshasimama pale, na tumepeleka hela sasa tutaenda kuyamalizia, kwa maana Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutuhakikishia kwamba tulichokianza lazima yafanye nini? Amalize. Lakini hatukuishia hapo. Tuliamua kuiongeza na shule nyingine ya msingi yenye thamani ya milioni 513. Ukitoka hapo ukiwa unarusha tu macho ng'ambo ya pili, ile shule inafanya nini? Tukisema tuliahidi na tumetekeleza, maana yake tumetekeleza mpaka tumevuka nini? Kiwango kwenye eneo hilo. Watoto wetu sasa hizi kwenye shule za msingi madarasa mengi wanasukuma glasi aluminium, madarasa mengi wanakaa wakiwa wanaangalia tiles na wanaangalia na gypsum board, lakini pia wakitaka hata kukesha mashuleni wakati huo wanafanya nini? Inawezekana. Hiyo ndo awamu ya 6 na ndiyo awamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama ambaye amejipambanua kuhakikishia Watanzania wanapata kile wanachokihitaji. Nani kama Samia? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwenye eneo hilo la elimu hatukuja Chama cha Mapinduzi akikuahidi ya kwamba tutaleta sekondari ya amali, kwa maana ya chuo cha ufundi, kwa maana ya chuo cha nini? Cha ufundi kinachobeba fani mbalimbali. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la kata ya Ruvuma ametuletea fedha shilingi bilioni 1 na milioni 600. Wale watu ambao hawajapata bahati wanatakiwa wafike pale kwenye eneo la wazungu, wataona majengo yanavyoenda kasi, na muda sio mrefu tutaanza kutumia chuo kile. Chuo kile kinategemea kubeba wanafunzi 3,000, walimu 120. Tutakuwa na watu wapya Ruvuma 3,100 na ngapi? Na 20. Ndugu zangu wana Ruvuma, hile ni fursa, hatukuiahidi lakini tumeileta. Maana yake kama ni mtu, kama ni midfield ya mpira, tunasema inapiga pasi ndefu kweli kweli, na sisi tumefanya hivyo.
Na kama ni steka, sijui nisemeje, yaani kama ni steka basi ni Mayere ambaye anafosi, na kuna wakati hata mtu mwingine asipokaba yeye anafanya nini? Ni uwezo wake yeye. CCM hoye! Mama Samia hoye! Tarehe tunaachia nafasi zetu kwa maana ya manispaa kupisha mchakato wa nini? Wa uchaguzi. Tunaachia nafasi zetu kupisha mchakato wa uchaguzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake lazima tupishe mchakato wa uchaguzi. Nitabaki kuwa diwani wa eneo la Ruvuma mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 tarehe 20 na ngapi? Lakini sitakuwa diwani kwa maana wa kupata kikao kingine kama tunaelewana vizuri hapo? Nitakuwa diwani mpaka mwezi wa 10 2020, lakini sio kwa maana ya kupata kikao kingine kama tunaelewana jamani vizuri? Tunaelewana? Mimi nimekuja kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunipa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Mimi ninawaombea afya njema ili mnivushe. Mimi ninawaombea afya njema ili mfanyeje? Ili mnivushe. Maana yangu ni nini kwenye eneo hilo? Maana yangu kwamba sasa hatutakutana tena kwenye vikao kama mimi. Niwashukuru sana, niwashukuru, lakini niwaombe basi CCM oye! Lakini nifanyeje? Niwaombe ndugu zangu wanachama Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ruvuma, mwenzenu ninaomba, nataka tena. CCM oye!
Bibi umeweza, bibi, bibi, bibi umeweza, bibi, bibi, kuleta maendeleo, bibi, kata yetu ya Ruvuma, bibi, umeme umekuja, mtoto umeweza, tunakuomba tena.
CCM oye! Ndugu zangu, mimi nina maneno machache ya kumalizia kwenu. Ninawaaga leo, lakini nitarudi tena kwenu kwa namna yoyote kuja kuwaomba mnirudishe, kuja kuwaomba. Wakati huu niwaombe kitu kimoja. Kila tunapojaribu kufanya jambo lolote, tulifanye kwa maslahi ya Ruvuma. Tulifanye kwa maslahi ya nini? Nikuombeni sana wanachama Chama cha Mapinduzi. Nikuombeni sana wanachama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa nini nasema mnipe tena? Pale kwenye eneo la kituo cha afya tunaenda kujenga hodi ya kina mama, hodi ya kina baba, Na uzio wa kituo cha nini? Si tunaelewa vizuri hapo? Na mipango hiyo nilianza mimi naposema mnipe, ili tuendelee kuombeana dua tukatekeleze yajayo. Lakini pia kwenye eneo la barabara za lami tunahitaji tuitoe lami pale ilipoishia, tukaiunge kituo cha afya, tuitoe pale tuwapelekee wapi? Subira, kwa sababu Subira wao hawawezi kupata lami kama sisi hatujapambana hapa katikati. Lakini pia tuna mpango wa lami wa kutoka shule ya msingi Mfaranyaki kuja shule ya msingi wapi? Mbrani, kilomita 3.5. Michakato hii tumeianza na namna ambayo tunawafikia watu. Kuna baadhi ya watu wanajua kuna vitu wanafanya nini, kama huwa wanakuwa na vifua vya kuhifadhi bila kusema yale wanayoyaona, basi ni wao. Lakini pia mpango mwingine ujao huu umeshakamilika kabisa, tunaenda kujenga daraja ya Kisonga Kipera. Lakini pia tuna mchakato hizi siku mbili nafikiri tunaweza kufanikiwa zoezi la kumlizia Maoka kulipa eneo lake la nini la shule. Maanake yajayo ni mengi, na lengo langu ni kwenda kuifungua nini Ruvuma kwenye maeneo ya kiuchumi na mambo mengine. Niwaombe sana, niwaombe sana, Mwenyezi Mungu awasaidie wakati huo ukifika, nawaombeni sana, nataka na mnirudishe. Baada ya kusema haya machache, naomba niwashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tutaonana wakati mwingine. Asanteni sana.